Halo, habari. Karibu katika sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri ya Balaa la Ndoa la Binti Kilema na Jini. Basi pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Baada ya kufika, yule mama sasa alipotoka nje kufanya usafi, alikutana na picha hizo, ndipo alipotaka kutamka lakini haikuwezekana, kwani ulimi wake ulibaki umeganda na kuwa kama bubu. "Mme wangu, mme wangu," Mama Sandra alitamka, lakini hakuweza kumjibu chochote. Haraka haraka alifungua chumba cha Sandra, ndipo alipokikuta cheupe kikiwa hakina mtu yeyote. Alishika kichwa chake kama mtu aliyechanganyikiwa. Baada ya mwezi mmoja baada ya ndoa ya ajabu ile ya Sandra, Sandra alijifungua mtoto wa kiume, na baada ya mtoto kufikisha miezi 3, Sandra aliongozana na mmewe mpaka nyumbani kwa wazazi wake. "Hodi," Sandra alitamka. "Karibu," Mama Sandra aliitikia. Waliingia ndani, ndipo Mama Sandra alipobaki na mshangao kwa alichokiona. "Mama, huyu ni mme wangu na huyu ni mtoto wetu," Sandra alitamka. "Makubwa, e Mungu wangu," Mama Sandra alitamka na kutaka kukimbia. "Hey, usikimbie mama, huyu ni mwanao, nimekuja kujitambulisha rasmi kwenu. Tuachane na mambo ya zamani, tuanze maisha mapya," Nuru alitamka. "Mama, nimekusamehe kwa ubaya wako wote ulionifanyia. Wewe ni mama yangu, sina mama mwingine," Sandra alitamka. Mama Sandra alimwaga machozi huku akiwa haamini. Baba Sandra alikuwa amelala huku akiwa amepooza upande mmoja na hawezi kuongea kabisa. Baada ya muda walitoka nje na kuelekea kwenye kaburi la Sandra, kisha wakalibomoa bomoa na kulifukia kwa majani. Muda si mrefu waliaga na kurejea nyumbani na kuendelea na maisha yao kama kawaida. Basi huu ndio mwisho wa simulizi yetu. Karibu katika simulizi yetu nyingine mpya nzuri nzuri sana. Na kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, na kukumbusha usisahau kusubscribe ili uweze kupata kuona video nyingine mpya tutakazozileta. Utakuwa unapewa taarifa kwamba kuna video nyingine mpya imeingia. Haya, asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.